Hafichi kitu, anazungumza kama yalivyo. Bridget Achieng yuko hapa, atatuelezea zaidi ya yale ambayo ameyasema katika kisa chake. Katika muda usio mrefu tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika ukumbi ule ambapo madaktari, chama cha madaktari KMPDU pamoja na hospitali kuu ya Kenyatta wanaweza kutia mkataba moja kwa moja. Picha unazoziona pale kwenye runinga yako ni mkataba ambao unahusisha madaktari wa Kenyatta na vile vile usimamizi wao pale ili waweze kurudi kazini. Kumbuka kulikuwa na vuta nkuvute kwa siku tatu baada ya mgomo ule kusitishwa. Usimamizi wa hospitali ya Kenyatta ukisema kwamba hautambui uwepo wa chama cha madaktari pale katika hospitali ya Kenyatta. Naam, tazama pale wanatia saini ili kurudi hospitali kazini, haswa madaktari wale wa Kenyatta.
Ni mbili sana.
Naam, bila shaka ni afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Kenyatta Lily Koros akiweza kutia saini pale na chama cha madaktari nchini KMPDU wakiongozwa na katibu mkuu wao Ouma Oluga ili kuweza kurudi kazini, kimombo return to work formula, yani mkataba wa kurejea kazini. Kumbuka hapo jana Lily Koros, afisa mkuu yule alikuwa amezungumza na wanahabari na umma kwamba hatambui KMPDU na kwamba mkataba walioupeleka ili waweze kutambuliwa waliupeleka tarehe 19 mwezi Disemba mwaka jana, ambapo ilikuwa ni kama siku 14 baada ya mgomo ule kuanza. Kwa hivyo akawa ameshikilia kwamba hatuwatambui sisi na wale madaktari wetu walioshiriki kwenye mgomo wakiwa ni 12 waliokosa kabisa na wengine 48 kujumuisha kuwa 60, basi wataweza kuadhibiwa kwa ajili ya kushiriki mgomo ambao Lily Koros alikuwa anautaja kuwa haukuwa halali kulingana na wao ama haukuwa nafaa kuhusika, maana si wanachama wa KMPDU. Nafikiri amejirai pale na kuona mateso wanaopitia Wakenya na wakaamua basi wacha waweze kutia saini. Hebu tuwasikize wanasema nini baada ya kutia saini mkataba ule.
The Secretary General of the Union, as well as the CEO, just make a comment each, and then we can be able to wind up this exercise. Bwana SG.
Acha tuweke mics.
In the meantime, you can exchange the documents.
Stand up.
We need to stand.
Yes, please.
No need casualties when you have not declared.
By the time you file, you shall have declared before.
Don't start with me.
Show the documents going forward.
Oh, right.
Upside down.
Still want to capture it?
No, no.
You start?
Yes.
All right, you ready?
You're ready, we go?
Good evening, everyone. From us as the Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, and with the powers that are bestowed by the Constitution of the Union on myself as the Secretary General, I want to say that this is a delightful moment for us, and we have agreed, and the documents have been signed, a return to work agreement, and therefore we advise all our members to resume work immediately because the strike that affected Kenyatta National Hospital is forthwith off. Thank you.
Is that okay? Okay. Okay. Good evening, everyone. At this moment also, as Kenyatta National Hospital, we want to say that we are quite delighted to have this document signed. One and foremost, because from today henceforth, we know our patients are going to receive the services that they've so long looked forward to. So we want to appreciate the fact that we have been able to reach this amicable solution with the KMPDU to ensure that things resume fully. Despite the challenges that we had, I think we've been able to agree on the middle ground, and we are now able to say that we can move on. One other thing as Kenyatta National Hospital, which I want to mention as a board of the institution, which I do represent here as its secretary, is that they have always looked forward to ending this impasse and to ensure that the patients are taken care of. I think we all know that there are many situations that we get into, but at the end of the day, I think we need to consider who should actually carry the day. And I think for today, the person actually that has carried today the day is not KNH, is not KMPDU, but it's the patient. There is. Thank you so much. I like the saying one time a politician mentioned that Kenya is bigger than all of us. It comes a time. And I think at this point I want to say the patient is greater than all of us. And this is why we have come to this amicable solution to ensure that this patient gets the service. Thank you. And let's keep going together. We have reconciled and we are going to be a happy team again. Thank you.
Yes. Thank you.
That is it. We will not be taking any questions. Asante. Hapana, hatutafungulia hata moja.
Kiswahili.
Okay. Madam CM, you can repeat what you've said in Swahili and also the SG in Kiswahili.
Ni ngumu. Haya, tutajaribu, ni ngumu lakini tuko tayari? Okay, kwa wakati huu tunataka kushukuru sana kwa maana tuko wakati ambao tumeweza kuafikiana pamoja na KMPDU ama union ambaye imekuwa na shida kwa wakati wa miezi 3 ili tuweze kurudia tena kazi na kuhudumia wateja wetu ama wagonjwa wetu. Tunashukuru kwa maana kwa wakati huu tunaamini kwamba tumekuwa washindi sisi wote, na zaidi ya yote mshindi zaidi ni mgonjwa. Na ndio maana bodi ya hospitali hii baada ya ku cede ground hapo awali, wameendelea hata ku cede ground mpaka wa leo. Kwa sahisi wamemaliza mkutano ambao wamekubaliana kwamba tuendelee na kutia sahihi maktaba ili tuweze kuendelesha kazi ya kutibu wagonjwa. Tunashukuru sana na tumefurahi, na tunataka kuambia wagonjwa wetu pale walipo kwamba wakirudi sasa watapata matibabu kwa hali ilivyo. Na tunataka kusema tunafurahi pia kwa maana wamevumilia kwa wakati huu, wamekuwa na sisi tukiwa na shida kama hii. Tunashukuru sana na tunajua kwamba hatukuwa kwa mashindano, Lakini tulikuwa kwa wakati ambao tulikuwa tuna afikiana, tunaongeleshana tujue kwamba tutapata wapi middle ground kwa Kiingereza, lakini sijui kwa inaitwaje kwa Kiswahili. Hata hivyo tunashukuru na tunaomba kwamba tuendelee kuwa pamoja na tuwe na amani na tufanye kazi pamoja. Asante sana.
Sisi kama muungano wa madaktari pia tungependa kuwashukuru board na CEO wa Kenyatta kwa sababu tumeafikiana na tumetia sahihi makubaliano ya kurejesha kazi madaktari wa Kenyatta na wale pia wa university ambao pia wanafanyia kazi hapa Kenyatta.
Naam, shukran sana mtazamaji, bila shaka ni picha za moja kwa moja pale madaktari, chama cha madaktari KMPDU pamoja na usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta ukiweza kutia mkataba wa kurejea kazini madaktari ili kwamba shughuli zianze rasmi. Kwa hivyo mtazamaji, iwapo kuna mgonjwa labda kuanzia sasa, kesho unaweza rudi na mambo yawe sawa sawa, uweze kupata huduma zile kwa bei nafuu. Tutaweza kuchukua pumziko kidogo, alafu tukirudi tunaendelea na Kimasomaso. Wageni wangu bado wapo, kwa hivyo si kwamba Kimasomaso kilikuwa kimeisha. Tulia hapo hapo, tunarudi katika muda usiokuwa mrefu.